Ambaye anataka kwenda uwanjani na mipango yake haiko sawa sawa, Mheshimiwa diwani atamaliza hizo, sio shida zake. Lengo lake ni kuwasaidia wana Kibonde Maji, lengo lake ni kuisaidia Simba yake, watu waje kwa wingi uwanjani, twende tukatafute matokeo.
Pamba tukaujaze, pamba tukaujaze Simba, pamba tukaujaze. Wiki machache ni 5,000, nakosaje? Kima cha chini 5,000. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sema sasa Sondo ujilegeze tena. Simfanyie hivyo diwani, simfanyie hivyo diwani. Kwa wale ambao kweli wako alosto na kweli wanataka kwenda uwanjani na usimpe mtu kesh. Mpe tiketi bana, tiketi hapa, nenda kaipambanie Simba. Ukimpa kesh ataibadilishia matumizi, wewe unakuwa hujafanikiwa na sisi hatujafanikiwa. Mheshimiwa diwani, baadaye utakupa nafasi ya kuzungumza hapa, uwaambie wana Kibonde Maji wanapataje fursa hiyo, lakini mpango mzima utakuwa unaratibiwa hapo katika tawi letu la wa kwanza sisi. Ndugu zanguni wana Simba, mechi ya tarehe 23, mechi ya Jumapili, mechi hii tunaitaka vibaya mno. Matokeo yake tuna shida nayo kweli kweli. Matokeo yake ni muhimu sana sana kwetu. Matokeo yake yana thamani kubwa sana kwetu. Tunataka tuanze vema kampeni yetu ya ligi ya mabingwa Afrika. Tunataka tuchukue alama tatu mapema. Tunataka tuanze vizuri hesabu yetu hii. Huko mbele kunakoendelea huku hapajulikani. Ni vema mechi hii tuitumie vizuri nyumbani. Tuna mechi tatu nyumbani. Katika mechi tatu hizi za nyumbani, hata moja hatutakiwi kufanya makosa, hatutakiwi kupoteza wala kupata sare mechi hizi tatu za nyumbani. Na tunaanza nayo mechi hii ya kwanza ambayo matokeo yake yanakwenda kutengeneza taswira tutakuwa na msimu gani bora katika hatua ya makundi safari hii. Hivyo basi hatutakiwi kuichezea nafasi hii, hatutakiwi kuipoteza nafasi hii. Tunatakiwa kushinda siku ya Jumapili. Na kushinda mchezo, ndugu zangu wana Simba, haitokani tu na ubora wa meneja Dimitar Pantev, wala hautokani tu na ubora wa Jonathan Sowah. Inatokana na muunganiko wa nguvu ya pamoja ya wanasimba wote. Kila mwana Simba atoe mchango wake, hata kama mchango kadogo kakusema Mungu isaidie Simba yetu. Tunahitaji mchango wako huo wa kwenda kuisaidia Simba yetu, na mchango mkubwa kabisa ambao shabiki utautoa kwa ajili ya Simba kupata matokeo chanya Jumapili ni wewe kuja uwanjani siku ya mchezo. Utakapofika tu Benjamin Mkapa, huo ni mchango wako wewe tosha. Yatakayotokea pale uwanjani tuwaachie wakina Mligo, tuwaachie wakina Kante waende wakatuwakilishe vema. Sisi jukumu letu uwanjani, jukumu letu jukwani ni kushangilia tu kila mabao yanapokuwa yanaingia kwa wapinzani wetu.
We anayenuna na anune, si hatuna habari. Anayeama na ame, si hatuna habari. We nalimwaga jasho langu kwa ajili ya Simba yangu. We nalimwaga jasho langu kwa ajili ya Simba yangu. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Muda wa mchezo ni mzuri kwa maana ya saa 10 kwa mtu wa Mbagala anakwenda uwanjani anarudi ikiwa bado mapema kabisa, na wala hakuna kipengele cha aina yeyote ile, hasa kwa watu wa Mbagala. Ni gari moja tu kutoka hapa mpaka Benjamin Mkapa.
Kama una riski ya kutosha, boda boda yako dakika 5-10 umeshafika Benjamin Mkapa. Tunamfanya mtu vibaya, tunaondoka na alama tatu, maisha mengine yanaendelea, tunaendelea kushangilia ushindi wetu. Asibaki mwana Mbagala nyumbani, asibaki mwanatawi la wa kwanza sisi nyumbani, asibaki mtu yoyote nyumbani siku hiyo. Kila mwana Simba mwenye damu, mwenye mapenzi na mwenye moyo wa Simba, Jumapili wote wanatakiwa Benjamin Mkapa. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, nihitimishe kwa kusema tena, tayari tumetoa jezi zetu mpya za kimataifa, ambaye amejaliwa anunue kwa ajili ya kuivaa siku ya Jumapili. Kama mipango yako haijakaa sawa sawa, jezi ya ligi itumie hiyo hiyo kuja nayo uwanjani. Usije ukapata sababu sina jezi ya kimataifa na uwanjani siendi. Uliokuwa nayo ya msimu huu ya ligi, vaa hiyo hiyo, njoo Benjamin Mkapa. Tunachokihitaji siku hiyo ni uwepo wako uwanjani na kelele zako uwanjani, ili tumchanganye mpinzani wetu, tumpelekee pumzi ya moto, tuchukue alama tatu. Na mara zote ambazo tumefanikiwa kujaza Benjamin Mkapa tumepata matokeo mazuri. Hiyo ndiyo silaha yetu na hiyo ndiyo siri yetu ya ushindi. Hivyo basi, ili tuweze kupata matokeo ya ushindi siku ya Jumapili, ni ninyi wanambagala wote, hadi wewe bibi uje uwanjani siku hiyo. Usicheke, usicheke, usicheke. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme asanteni sana. Nimefurahi sana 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 kuja kuwaona tena watu wa kwanza sisi, watu wa Kibonde Maji, tuko pamoja. Asanteni sana.